Keya.
अखियों का है ये पानी बेजुबान, दर्द मेरा कह पाए ना। अखियों का है ये पानी बेजुबान, दर्द मेरा कह पाए ना। ओ साथी ओ साथी ओ साथी, तेरी चिट्ठी पते पे
Basi hatimaye na sasa ni katika sehemu ya 246 ya Love and Secret, yani 246 ya mapenzi na siri. Na hii ni sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa, the Voice Killer, the King himself, the King of Voice. Nambari yangu ya kibiashara, nambari yangu ya kibusiness, nambari yangu ya bahati, kodi ya maisha ikiwa ni 0713098636 au nitafute kwa nambari ya simu 0621 443 440. Tunasema ukifanya hivyo basi itasaundi good sana. Basi nikuchukue moja kwa moja na nikupeleke katika sehemu ya 246, lakini bila kusahau hii sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, the Supernatural Voice. Tunasema kwamba mambo bado yako mule mule, yani ni bulbul.
बुझा बुझा रातों में क्यों।
Allah kabul etsin kardeşim.
Eyvallah abi. Senin de.
Okay. Basi baada ya kumaliza swala waliweza kuondoka wote kwa pamoja pale msikitini. Ali pamoja na Suleimani aka pilot wa zamani, kaka jambazi wa enzi hizo,
Abi.
alimwambia kaka, hivi unajua kwamba nimeomba sana kwa sababu ya Hüdaverdi?
Ettim Hüdaverdi için ama
Nimemwombea sana kaka Hüdaverdi.
benim duam kabul.
Hivi maombi yangu yataweza kupokelewa kweli?
O ne demek Süleyman?
Una maana gani kusema hivyo Suleimani?
Bir kabul olur.
Bila shaka lazima yapokelewe.
Önemli olan sana
Siku zote maombi ambayo yako makini ni lazima yapokelewe.
başka neyimiz? Dünyadaki diğer varlıklarımız
Katika dunia hii unafikiri tuna nini kingine zaidi ya swala?
olmasaydı
Kurani inasema Mwenyezi Mungu ametuumba ili tuweze kumwabudu, na ndio maana ametupa hekima na busara kuliko viumbe vingine vyote vile, iwe ni kwa wanyama hata kwa binadamu pia.
niye değer versin buyur. Dua yapmaktır. Para
Sisi ni viumbe ambao Mwenyezi Mungu ametutukuza zaidi.
etmektir. Olmaktır dua etmek sonuçta.
Lakini siku zote kuswali na kumfanya mtu awe mwema, awe mtu mzuri.
Süleyman.
Kwa hiyo Suleimani, naomba tuwe tunaswali kila siku.
Allah'ım ne olur Hüdaverdi.
Alimwambia sawa, Mwenyezi Mungu asifanye chochote kile kwa Hüdaverdi, kitu ambacho ni kibaya.
Sen
Alimwambia amini, dua zitakuwa zimepokelewa, Hüdaverdi atakuwa salama kabisa. Basi tunarudi hospitalini ambako yuko Hüdaverdi akiwa yuko na Ezgi wake, anamwangalia, anatamani japo amke amsikie akizungumza, lakini hali ya Hüdaverdi ni hali tete. Anakumbuka matukio mbalimbali ambayo alikuwa anamsaidia, ikiwemo ile moja ambalo alitaka abakwe usiku, lakini Hüdaverdi aliweza kumtetea kwa kuwapiga vijana wale wawili ambao walikuwa wanamsumbua sumbua Ezgi.
Bakalım
Na siku zote tunasema umuhimu wa kitu huwezi kukijua mpaka pale kitakapoondoka.
Hüdaverdi.
Anaambia Hüdaverdi, amka basi, twende tukaangalie mawimbi pamoja na wewe.
Bakalım seninle. Bir açsan şu gözünü.
Fungua macho yako
Söz veriyorum bir elini.
na kuahidi sitakuacha mkono wako hata siku moja. Siku zote nitakuwa na wewe Hüdaverdi. Mara kidole cha Hüdaverdi kilicheza, ishara ya kwamba anafahamu na anasikia kile ambacho Ezgi anakizungumza. Ezgi alihisi pengine ni yeye ndo ambaye amechezesha kidole.
Bana öyle geldi.
Alisema pengine nimeona vibaya, pengine kidole changu mwenyewe. Lakini mitambo inaonekana vile inabadilika hivi, kama mtu ambaye anafahamu. Alimgusa tena.
Verdi.
Alisema Hüdaverdi, unanisikia ina maana eh?
Hüdaverdi. Doktor.
Ilibidi aende akaite madaktari. Pengine hali ya Hüdaverdi imekaa sawa.
Doktor.
Daktari, Hüdaverdi nahisi kama vile hali yake inabadilika.
Hüdaverdi'nin sıktı.
Ameweza kuchezesha mkono wake. Madaktari walifika pale, Wakaangalia, lakini wanaona bado mtu huyu yuko vile vile. Tunaita ni nguvu tu ya upendo.
Bunda her
Anasema hakuna mabadiliko yoyote, hali bado iko vile vile.
Nasıl?
Unasemaje hakuna mabadiliko wakati nimeona kidole chake amekichezesha hapa na macho yake pia?
böyle kasılmaları gayet beklemeye devam.
Akasema hapana, pengine ni misuli tu imecheza, lakini bado natakiwa tuendelee kumsubiria. Hali yake bado kabisa huyu mtu. Akasema hapana, wewe nimemwona kabisa amechezesha kidole,
Değil.
ina maana itakuwa kweli ama?
Değil. Değil.
Ilibidi amshike tena.
Falan değil.
Amesema hii sio misuli bwana kucheza.
Ben biliyorum
Naamini unanisikia Yudavadi, unanisikia kile ambacho nakizungumza.
beni sevdiğin için yaptım.
Umefanya hivi kwa sababu unanipenda, yote ni kwa sababu ya upendo, na ndio maana umeshika mkono wangu.
Tuttuğum için. Sen gözlerini aç.
Nitakuwa na wewe utakapofungua macho yako, na kuomba pigana kwa ajili yangu, pigana kwa ajili ya mimi Yudavadi.
Savaşı da. Ne olur beni.
Tunarudi kwa Sevda, mama yake anarudi, anaambia Yudavadi tunaenda kumsomea dua leo, kwa hiyo tunaweza tukaenda wote.
Sevda okuyacak anneciğim.
Akaambia insha Allah Mwenyezi Mungu akubali maombi yenu, kwa hiyo hutaenda na maana?
Ben duamı evde edeceğim.
Amesema hapana, mimi maombi yangu nitayafanyia nyumbani.
Sevda, bak belki
Sevda, kwani daktari alisema kitu kibaya sana kuhusu Yudavadi?
verdiği için ama kesilmez.
Tafadhali usiwe hivyo basi, atakuwa sawa tu, tunaamini Mwenyezi Mungu ndo muweza wa kila kitu, jitulize. Aliambia hakuna shida mama, nitakuwa sawa tu.
Hadi benim güzel. Görüşürüz.
Basi sawa, tutaonana baadaye. Mama anajua mwanae yuko hivi kutokana na hali ya Yudavadi. Kumbe bwana Yugal ndiye ambaye anamsumbua, Yugal Salkaya. Simu yake iliweza kuita, alijiuliza ni nani ambaye anapiga simu. Unataka nini? Aliambia mke wangu, mke wangu, mke wangu.
Ne istiyorsun benden?
Unataka nini kutoka kwangu?
Seni
Amesema nitake nini tena Sevda zaidi ya kukutaka wewe?
kaç kez söyleyeceğim.
Mara ngapi nikwambie, mara ngapi nirudie, katika hii dunia sina kingine chochote ninachokihitaji zaidi yako wewe.
Ben bu
Sen ölmedin.
Akamwambia ina maana hujakufa?
Ama ben bu soruyu duymadım.
Ese, nimechoka ili swali Sevda, mimi sijakufa bwana.
Sevda.
Hayır sen öldün.
Akamwambia hapana, wewe umeshakufa, umekufa nakwambia.
Anlaşıldı.
Akamwambia sawa basi, mpaka utakapoona kwa macho yako mwenyewe utaweza kushuhudia kwamba mimi sijakufa.
Sen gözlerinle görmeden
Sevda Sarkaya, mke wangu, mimi nakusubiria chini hapa, shuka uje unione basi.
bekliyorum. Ben de
Akamwambia wewe ni mwenda wazimu. Akamwambia hapana, ninakupenda sana kwa maisha yangu yote, mimi nakuhitaji wewe tu, sina kingine ninachokihitaji zaidi ya penzi lako Sevda.
hadi in, bekliyorum.
Alisema nitafanya nini sasa? Ilibidi achungulie dirishani kama ni kweli Yugari yupo nje, lakini kila alipoangalia hakuweza kumuona. Nyumbani kwa Ali kupo kimya.
Uygar öldü.
Alisema Yugari si amekufa, lakini Yugari amekufa.
Uygar öldü.
Hizi ni ndoto tu, hizi ni ndoto.
Hepsi kabus.
Anajaribu kujifariji pengine ni ndoto tu, lakini Yugari ni kweli kwamba amefariki, lakini sisi tunajua Yugal bado yuko hai mwamba, ingawa hali yake ni dhaifu hali. Basi ilibidi atoke hadi nje aende akashuhudie ni kweli Yugari bado yuko hai ama anajaribu kucheza tu na akili yake.
Hayır.
Alisema hapana, Yugari atakuwa amekufa.
Uygar öldü.
Yugari ameshafariki, haiwezekani ilitokee. Mara simu yake iliweza kuita tena. Anaangalia kushoto na kulia, lakini hamuoni mtu.
Karıcığım, hasretime dayan kendin değil mi?
Anamwambia mke wangu, umeshuka hadi chini na unataka kuondoka bila kuniona.
Ay diyorum.
Najua umenimisi na mimi nimekumisi pia.
Hemen ilerideyim bak.
Unaweza ukanyosha tu moja kwa moja mkono wa kulia, wewe njoo tu moja kwa moja utaniona huku. Alimwambia hapana.
Uygar.
Anaambia Yugari ameshafariki,
Uygar öldü.
Yugari amekufa, lakini anaenda kushuhudia ili ajue kwamba ni kweli Yugari ama la. Anasogea mbele, anachokiona hakiamini. Ni kama mzimu vile wa Yugari uko mbele yake, lakini si mzimu, ni yeye mwenyewe mwamba Yugar Sarkaya. Kisha mwamba anajiwekaweka vizuri hivyo, anamwangalia mke wake, anaambia ni mimi ninayekupigia wife. Umeona simu ye? Mzimu hauwezi kutumia simu kama hivi.
Sen.
Anaambia wewe.
Yes, ni mimi mke wangu.
Karıcığım. Düğün günümüzde bile bu kadar heyecan.
Hata siku ya harusi yetu ulipigwa na butwa hivyo hivyo.
Yoksa sen beni kaybetme anladın
Lakini naamini muda si mrefu utaanza kuniamini.
beni.
Sawa mpendo wangu, nitakuchukua na kukupeleka mbali kabisa.
Hadi gel.
Alafu anakuja hivyo, ana danki danki, yani upande upande, ana nesa nesa, anachechemea. Anasema hapana, wewe umekufa wewe. Usije ukawa ni mzimu wake unanifuata hapa. Ilibidi akimbie, aondoke spidi sana. Hataki kumuona kabisa. Amesema hii sio kweli, lakini huo ndio ukweli wenyewe. Huyu ndo Uygar Salkaya. Anamwambia anaonekana amenimisi sana, amenikumbuka sana huyu mrembo.
Kurtulamayacağım.
Amesema hapana, lazima upotewe, haiwezekani. Ilibidi aingie ndani na kujifungia, maana alichokiona anashindwa kuamini kama ni kweli ni Uygar Salkaya bado yuko hai. Lakini mbona alikufa? Mbona alipigwa risasi na alidondokea kwenye maporomoko huko?
Kurtulamayacağım.
Inawezekanaje hii?
Bu pislikten kurtulamayacağım.
Basi anajaribu kumchungulia tena nje, lakini hamuoni tena. Mara simu yake inaita muda huo, message ilikuwa imeingia. Anaangalia, anakuta ile video. Amesema nitajaribu kukupenda, ila nahitaji muda. Ile video ambayo siku ile alikuwa anamshikashika ile achukue bastola, watu wameikata, wameicrop. Na anaambiwa message nyingine, anaambia je, unataka hii video aione Ali? Unataka video hii aione Ali?
Görmesini istemem.
Unajua nini kitatokea?
Allah belanı versin.
Anaambia Mwenyezi Mungu akuadhibu wewe mwenda wazimu. Anakumbuka ilikuwaje.
Ama bir
Kumbe muda ule alikuwa anamrekodi bwana. Na leo hii ameitumia video hii ili amrudishe Sevda tena kwake. Anaambia nataka Ali aione hii Sevda. Ameshajua udhaifu wa Sevda, kwa hiyo anautumia udhaifu wa Sevda katika kumpata.
zamanla seni
Video fulani hivi, mtu yote kama ukipewa lazima uamini kwamba watu walikuwa kwenye mahaba mazito sana. Kwa hiyo anaambia video hii ataiona Ali kama asipoenda.
Ali hocam iyi akşamlar.
Akamwambia Mwalimu Ali, habari za asubuhi, habari za jioni, habari za jioni nawe pia.
Yarın
Vipi Yudavad anaendeleaje?
Bekliyoruz abi.
Amesema hali yake bado sio nzuri, lakini anasema insha Allah atapona, maana leo usiku huu
İnşallah. Haydi.
İnşallah.
tunamuombea kwa ajili yake.
Bütün gece
Kuna swala kwa ajili ya Yudavad.
Hocam. Eksik olmayın.
Anaambia sawa, Mwenyezi Mungu aweze kukubali dua yenu.
Rahat.
Dua maalum inapigwa kwa ajili ya Yudavad leo.
Eyvallah.
Amesema insha Allah.
Şimdi nereye abi? He?
Kwa hiyo wapi tunaenda?
Hastaneden önce bir
Amesema mimi naenda kwanza nyumbani, then baada ya hapo nitaenda hospitalini.
Aha. Babasını ister çocuk.
Ni kweli, kwa sababu Oldijan alikuwa ameogopa sana,
Oraya mı?
etmek.
lazima atakuwa amekumisi kukuona babake.
Özlem mi?
Akamwambia vipi kuhusu Ozlem?
Ben sana anlatırım sonra.
Aliambia atazungumza naye baadaye.
İyi madem ben de o zaman Duygu göreyim.
Basi sawa, na mimi ngoja niende kwa Duygu, maana natamani nimuone sana, then nitakuja hospitalini.
Olur.
Aliambia hamna shida, bye bye.
Hadi bak.
Yalnız mıyım?
Basi akiwa analia anasema kwa nini mambo yanakuja hivi tena? Mara simu iliweza kuita tena.
Ne var?
Unataka nini?
Ne var ne?
Nini unataka kutoka kwangu?
Ne var?
Niambie.
Peki iş bitmesini istiyorum.
Aliambia sikiliza, mambo yetu bado hayajaisha, bado yako vile vile.
Ne?
Niambie nini unachokitaka?
Sana daha önce
Amesema nakuhitaji wewe Sevda,
ama sen tekrar tekrar sen senin için seve seve tekrarlarım istiyorum.
lakini sitaki kurudia tena kwa sababu najua nini ambacho nakitaka.
Allah.
Mimi nakuhitaji wewe.
Allah'ın belası bu
Akasema Mwenyezi Mungu akulaani wewe na akuadhibu kweli kweli.
Şartları şöyle bir gözden
Akamwambia sawa, lakini maamuzi yapo kwako.
etmezsen
Aidha uje kwangu au Ali aweze kuiona hiyo video. Chagua moja.
fazla ne olur? Biraz sinirlenir.
Na unajua Ali akiona hiyo video nini ambacho kitatokea?
Yes.
Vipi kuhusu Sinani?
Sakın.
Akaambia usisubutu, usijaribu kufanya chochote kwa mdogo wangu.
Sakın kardeşime de...
Usije ukamgusa ndugu yangu hata kidogo.
Ona dokunabilir miyim?
Aliambia atulia basi.
Aşk olsun Sevda.
Nini shida tena?
Sen beni hiç tanımamışsın.
Mimi najua kwamba Sinani ni kama kakangu, ni ndugu yangu Sinani.
Bunun için en fazla
Siwezi kumuumiza.
sinirlenebilirim.
Sawa.
Usijali.
Şimdi Kurt Bey'in evinde değil
Hivi kwa mfano kwamba akiwa kwenye nyumba ya Mr. Kutbey sasa hivi yupo karibu na mpenzi wake,
yanında. Birazdan o evden çıkacak.
na vipi kama akiwa anarudi halafu chochote kikimtokea, ha?
Korusun. Yolda bir kaza gelir. Ya da
Au pengine risasi ambayo ilompiga Yudavadi ikajikuta imempata Sinani tena, unaonaje hilo?
verdiği isabet Sinan'a gelirse.
Ne istiyorsun?
Ambia unataka nini kutoka kwangu? Lakini nini unataka Uygar?
Niye yapıyorsun?
Kwa nini unanifanyia yote haya? Nimekukosea nini wewe?
İçin yapıyor.
Akaambia kwa ajili ya penzi langu tu Sevda. Mimi nataka wewe uwe na furaha.
Bunun için yapıyor.
Ni hicho tunachokihitaji, sio kingine.
Bana gel Sevda.
Utakuja kwangu au jiandae, kila kitu kiweze kwenda sawa.
Biz için bunları yaptın. Yarın konuşsun.
Tofauti na hapo, kesho nakutumia anwani uweze kuja pale nilipo, na usisubutu kumwambia Ali chochote, umeelewa?
Ali'ye bahsetme. Da bu numarayı
La sivyo nitawaangamiza watu wote ambao unaowapenda.
geleceksin Sevda.
Najua Sevda utakuja, lazima uje.
Ali'yi öldü. Sinan'da çünkü
Nitaanza na Ali au nitaanza na Sinani. Nitawaua watu wote ambao unaowapenda, na ole wako usipokuja, ole wako.
başına bir şey gelsin iste. Hem bundan kimseye bahsetmeyeceksin.
Na kama hutaki chochote kitokee kwa watu unaowapenda, basi lazima uje kwangu na uweze kuungana na mimi.
Ah karıcığım. Seni
Natamani kukisi niondokane na haya mawazo, ni muda mrefu sana. Alafu mwamba anakata simu, anaitupa chini na kuivunja. Okay, basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 246 ya Love and Secret. Hii sauti ya The Viper, Mapi DJ wa Magic Voice, the supernatural voice, voice of Africa, the voice killer, the king himself, the king of voice. Twende katika sehemu ya 247 kuweza kujua nini kinachotokea zaidi, maana mambo yako bulbul.